Ya Korosho Tanzania kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi limekamata zaidi ya gunia 80 za korosho mbovu na kuziteketeza katika kiwanda cha Dangote kilichopo mkoani Mtwara. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa Bodi ya Korosho Tanzania amesema waliunda kikosi kazi ili kubaini watu wanaojihusisha na biashara hiyo haramu ya korosho zilizooza na kuwachukulia hatua.
Kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi tuliunda kikosi kazi kwa ajili ya kubaini watu ambao wamekuwa wakiingiza korosho ambazo zina ubora wa chini au ambazo hazifai kwa matumizi ya binadamu na kuchanganya na korosho bora. Tulipata korosho zaidi ya gunia 80 ambazo zilikuwa na ubovu, korosho ambazo zilikuwa na ubora hafifu. Na korosho zote ambazo tukishaziona kwamba zina ubora hafifu na hazifai kwa matumizi ya binadamu, kwa ili kuathiri kwamba zisiende katika mzunguko katika mnada ujao, huwa tunazichoma. Kwa mmeshuhudia leo kupitia pale kwenye kiwanda cha Dangote tumechoma makorosho hizo. Lengo letu ni kudhibiti korosho ambazo tunaona tayari zina ubora hafifu au zimeoza zisiweze kuja kuchanganywa katika msimu unaofuata. Maana baadhi ya watu ambao hawana nia njema wamekuwa na tabia kuchukua korosho nzuri, wanachukua na korosho mbovu afu wanachanganya na kuziingiza kwenye msimu, hali ambayo imekuwa ikiharibu ubora wa korosho zetu kwa kiasi fulani. Kwa hivyo tumechukua jukumu la kuzichoma ili kuziondoa kabisa katika mzunguko wa biashara ya korosho. Kwa hiyo niwasihi sana wakulima na wadau mbalimbali ambao tunaishi kwenye biashara ya korosho, tupeleke mnadani korosho tu ambazo zina ubora unaofaa, aidha kuuza kupitia soko la awali au kuuza mnadani au kwa matumizi ya binadamu nyumbani. Lakini korosho yote ambayo tunaona kwamba imeoza, tafadhali tusiingize katika mzunguko au kujaribu kuzirudisha kwenye mzunguko, sababu kama tukiingiza korosho hizo kwenye mzunguko, mwisho wa siku tunakwenda kuathiri ubora wa korosho na mwisho wa siku tunaathiri mapato ambayo mkulima angeyapata, kwa sababu ukichanganya korosho ambayo ina ubora wa chini na korosho nzuri, unashusha ubora wa korosho, unasababisha wakulima walipe bei ndogo kuliko bei ambayo wangepata kama korosho zilikuwa na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo niwasihi sana wadau mbalimbali kwamba sisi kama Bodi ya Korosho tunaendelea kufuatilia maeneo yote ambayo tunaona kwamba yana korosho ambazo hazifai, na tukizipata korosho ambazo zina ubora hafifu au zimeoza, wahusika watachukua hatua za kisheria, lakini pia hizo korosho tutazichukua na kuzichoma moto. Katika kiasi ambacho sasa hivi tumekichoma ni gunia 80 ambazo zilipatikana zikiwa na ubora hafifu, takriban tani 6200 ndio tumezichoma siku ya leo katika kiwanda cha Dangote. Lakini kama nilivyosema, tunaendelea kutafuta maeneo kokote ambapo tukikuta kuna korosho zozote ambazo ziko mahali popote zimeoza tutazichoma.
Aidha, mkurugenzi huyo amewataka wakulima na wadau mbalimbali wa zao la korosho kuzingatia ubora wa bidhaa hiyo, huku akitoa wito kwa wananchi kutoa taarifa za siri bodi ya korosho ili kudhibiti tatizo hilo.
Pia niwaombe, nitoe rai kwa wananchi, mtu yoyote ambaye atakuwa na baini kwamba kuna mahali zimehifadhiwa korosho ambazo zina ubora hafifu au zimeuzwa, watu wana mpango wa kuchanganya labda kwenye msimu ujao, naomba watupe taarifa za siri bodi ya korosho ili tuweze kuchukua hatua ya kuziondoa korosho hizo katika mzunguko. Kwa sababu lengo letu ni kwamba tukishaziondoa hizo korosho kwenye mzunguko, tutakuwa na korosho bora tutakazo kwenye mnada ambao itaongeza ushindani na pia na kuongeza maslahi kwa wakulima ambao wanazalisha zao la korosho.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio la uchomaji wa korosho hizo wamepongeza kikosi kazi kilichofanikisha zoezi hilo, ambapo wamesema jambo hilo linaathiri uchumi wa nchi.
Nimepata bahati ya kushuhudia hili tukio la uchomaji wa korosho katika kiwanda cha Dangote. Baadhi ya watu ambao wanajihusisha na hili tukio la kuchukua korosho mbovu kuchanganya na korosho mzima linatuharibia soko letu la hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba waachane na hii tabia.
Heri Abdalla, Chivihi Media, Mtwara.